Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wanandoa wengi leo wanaumia zaidi badala ya kufurahia zaidi. Ndoa nyingi leo, furaha kati ya furaha na maumivu, maumivu ni makubwa kuliko furaha wanayoipata. And that was not the purpose of God. Mithali sura ya 5 mstari wa 18, maandiko yanasema chemichemi yako ibarikiwe nawe ufurahie mke wa ujana wako. Mithali 5:18. Chemichemi ibarikiwe ili ufurahie mke wa ujana wako. Lakini wanandoa leo hawafurahii. Unamfurahia mmeo, unamfurahia mkeo. Mambo ambayo wanandoa wanatendeana yanaondoa hiyo furaha. Chemichemi isipobarikiwa huwezi kufurahia ndoa yako. Mithali 18 mstari wa 22, maandiko yanasema apatae mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo mke, una uhakika mumeo kapata? Una uhakika mumeo kapata mke mwema? Mumeo amepata au amepatikana? Mwanaume, unapojiangalia, unapoitathmini ndoa yako, unajiona kama umepata au umepatikana? Unajiona kama umekula au umeliwa? Wale wanaocheza karata zile, kwenye karata zile kuna kula au kuliwa. Sasa kwenye ndoa yako umepata au umepatikana? Mungu alikusudia kwamba ukipata mke upate mke mwema, ukipata mume upate mume mwema. Na kusudi la tatu la ndoa ni matunda ya ndoa, fruitfulness. Kusudi la Mungu juu ya ndoa kwa wanandoa ni kuweza kuungana pamoja na kuzalisha matunda ya ndoa ambayo ni watoto katika ndoa. Kwa hiyo pamoja na kuungana na company na kufurahia ndoa, moja ya malengo makusudi ya Mungu, ukimuuliza Mungu kwa nini ulianzisha ndoa, atakwambia wanandoa wawe na ushirika. Mungu kwa nini ulianzisha ndoa, atakwambia nataka wanandoa wawe na nini? Jambo la pili, furahia ndoa, enjoyment. Jambo la tatu, kwa nini Mungu ulianzisha ndoa? Atakwambia nataka wanandoa wazaliane, watoto wapatikane kupitia ndoa. Mungu hafurahishwi tu na watoto kuzaliwa katika ndoa, bali anafurahishwa na watoto kuzaliwa kutoka katika ndoa. Mwanzo 1:28 maandiko yanasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Sasa sio swala tu la kuzaa. Mungu hakuanza na zaeni. Mungu alianza na kubarikiwa kwanza. Maandiko yanasema Mungu akawabarikia. Kabla watoto hawajazaliwa, lazima wao wamepitia kwenye madhabahu ya baraka za Mungu ndipo watoto waweze kuzaliwa. Leo hii kuna watoto wengi wanazaliwa katika njia ambazo hazimfurahishi Mungu. Kwa hiyo sio swala la watoto tu kuzaliwa, lakini watoto wanazaliwa katika misingi gani? Mungu anahitaji wanandoa wengine wapatikane kupitia viuno vya wanandoa, sio viuno vya uasherati, sio viuno vya uzinzi. Leo hii kuna watu wengi wanazaa, na moja ya matatizo mengi yameingia kwenye jamii kama laana, kwa sababu watu wamekiuka msingi wa Mungu. Na hasa siku za sasa, wako wadada wengi wamechelewa kuolewa, anasema bwana, mimi sasa hivi sitaki na mambo ya kuolewa, mimi namtafuta mwanaume anizalishe tena kama mtunzi, anipe ujauzito tu, nizae katoto kangu kamoja au viwili, uwezo wa kusomesha nao, uwezo wa kuwalisha nao, uwezo wa kufanya nini nao. Na wanakuja makanisani wakiaccept kwamba that's the way of life, kwamba sio lazima kuolewa. Wewe unatoka zako nje, Unaenda zako kule unapata ujauzito, ndio kanisani watakasirika, watapiga piga kelele, unakuja na sadaka yako pale ya toba, unaomba toba, unatoa na sadaka yako pale, unarudishwa kanisani, maisha yanaendelea, watoto unao. Akili mjini, changamka. Hayo sio makusudi ya Mungu kwenye ndoa. Na ndio maana watoto wakizaliwa nje ya makusudi ya Mungu, kanisa, taifa, jamii inaingia kwenye complication, kwa sababu anytime, wakati wote mwanadamu anapopindisha kanuni ya Mungu, kunakuwa na consequences, kunakuwa na athari, kunakuwa na madhara ya kupindisha ile kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu haijawahi kupindishwa ikabaki vile vile, lazima inaacha consequences. Daudi alipotoka akazaa mtoto nje na mke wa Uria, yule mama alipopata ujauzito, Mungu alikasirika na akasema, kwa nini amekasirika? Kwa sababu umeenda pembeni, yani huu sio mpango wangu. Kwa nini wewe uliacha mkeo ukaenda kule ukamtaka kumzalisha yule mwanamke? Kwa sababu umempenda. Sasa mimi nimekasirika, na kwa sababu nimekasirika yule mtoto nitamuua, hata zaliwa, sitamruhusu atoke, kwa sababu nina hasira. Akitoka anaweza akafanya mambo ambayo utakuja kujuta. Mungu akamsema nitamuua ili niweze kutimiza kusudi langu, hawezi kutoka katika tumbo. Lakini wewe pamoja na kwamba umekuja kutubu, nitakusamehe dhambi zako, nitakusamehe, ila cha moto utakiona kwa ajili ya hichi ulichokifanya. Msamaha unaupata, lakini consequences utaipata. Na ya kwanza, mtoto atakufa. Ya pili, wake zako, wewe ulienda kumbaka mke wa Uria uchochoroni, sirini, mimi nitahakikisha wake zako wanabakwa hadharani saa 8 mchana, sio kwenye gesti, yani wanabakwa mbele za watu. Umesha kuona mke wa mfalme anabakwa mbele za watu, aibu kama hiyo. Mungu akasema I'll make sure wake zako wanabakwa nje, kwa sababu umepindisha kanuni. Ibrahimu alipopindisha kanuni, akatoka kwenye kanuni ya Mungu ya kusubiria, akaona Mungu anachelewa, ngoja tujaribu house girl. Mpaka leo mtoto wa house girl anasumbua dunia. Mpaka leo hii ninavyozungumza, mtoto wa house girl anasumbua dunia. Kichwa cha mtoto wa house girl hakijawahi kutulia, hakijawahi kukaa sawa. Hata mahali penye amani anatafuta namna ya kuvuruga amani from nowhere. Yaani hajauziwa, hajakorofishwa, lakini tu anaamua tu bwana, mimi nalikoroga. Ilitoka kule kwa house girl. Kuna mtu alipindisha sheria ya Mungu, na hakuna siku ukipindisha sheria ya Mungu, hata kama atakusamehe, kutakuwa na consequences. Na kama uamini hivi, waulize wote ambao walizaa nje, watakwambia maumivu yanayotokana na watoto wa nje. Wako watoto wenyewe wanaoumia kwa sababu ya kukaa nje. Jana nilikuwa naongea na mtu alikuwa ananishuhudia, kijana wa form 6, jinsi ambavyo yeye alizaliwa nje ya ndoa, alafu akaja akaletwa huko kwa mama yake akashindwa kumtunza. Kwa hiyo bwana nenda kwa babako. Kwa hiyo akaletwa kwa baba ambaye baba naye ana mke tayari na ana watoto. Sasa anasema ikifika usiku watoto wenzake wote wamelala kwenye vyumba kule ambao ni wa yule mama, yeye anaambiwa alale sebleni. Baba anakuwa yuko safari sijui kwa hapa, anaambiwa lala sebleni. Alafu akilala sebleni pale sasa analalia hii mito ya makochi. Mama anakuja usiku anamnasa kibao, huyu ni form 6, anamnasa kibao anamwambia unachezea chezea na nini makochi haya si ya kuja kukalia wageni, wewe unalaliaje? Utalaliaje mito ya makochi? Mama anakusanya mito yote ya makochi, anaenda nayo chumbani. Anaifungia chumbani. Hii mito ni ya kukalia, wewe unakujaje kulalia lalia nani? Sasa mtoto analala cha pale chini mpaka asubuhi. Alafu ikipigwa chakula, mama anakuja anapakua. Yeye ana watoto watatu. Anapakua sahani tatu za chakula. Anambia Geoffrey, Stella, nani, chakula chako hiki hapa. Sahani yako hii hapa. Na hii ni sahani yako, wale wako waanze kula kula na watu wengine. Alafu mama anachukua hotipoti mpaka sufuria na ukoko wake, anaenda nalo chumbani.
Kwa hiyo kijana anasema anatoka nje, anaenda kwa mlinzi mmoja Mmasai pale, anapika kujipikilisha, ndo anakaa pale anapika pika naye anakula. Siku Mmasai hana kitu cha kupika, ina maana siku hiyo hali kitu. And that is life. Anasema hayo ndo maisha yangu. Alafu akija baba, mama anavyo pretend kama jinsi ambavyo yani ana pretend ni mama mwenye upendo, mama anayejali. Kwa hiyo akifika pale anasema, nani jamani chai, tena anasema mbele ya baba, jamani chai, nani dada, weka chai ya baba hapo, hii ya nani ya Geoffrey, hii ya nani, hii ya nani, anamtaja na ule mtoto. Umempa yule mayai. Hebu mbona hujamwekea mayai? Mbona umemwekea yai moja tu? Hebu weka mayai pale bwana wewe. Kwa nini umempunja nani? Mwekee yai lake pale. We vipi? Only mbele ya macho ya baba. Lakini baba akipotea, sahani inadakwa haraka, faster. Unaambiwa wewe na wewe una mama yako. Unakuja kufanya nini hapa? Nenda kwa mama yako. Lakini sasa wewe ni babangu. Sasa babako amekulisha. Babako amekupikia. Ndio babako amekupikia sasa. Unavyosema babako. Ungekuwa huko kwa mama yako, angehakikisha unakula. Angehakikisha unakaa vizuri. Watoto wanaoishi na wamama ambao sio mama zao, wako baadhi wazuri, semi wote, lakini asilimia kubwa, unajua kuna ile human nature ambayo ndio iliyomgombanisha Hajiri na Sara. Walikuwa ni wanaishi vizuri tu, lakini kuna ile asili ya mwanadamu. Ikitokea mtoto uliyezaa mwenyewe akawa anafeli, matokeo yakija anapata zero. Alafu mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwingine ambaye ameletwa tu pale kila siku A, kila siku anakunta A, A, A. Alafu wa kwako zero zero. Chuki inaanzia pale. Ili nalo kujifanya fanya tu lina akili. Lina akili kwa sababu linakula cha mume wangu hapa. Chuki inaanzia hapo. Kwa nini huyu anafaulu, huyu anafaulu? Ikionekana mwanao sio mzuri kama yule, hata tu kwenye uzuri wa kawaida, wakivaa nguo wote, mwenzako anaambiwa amependeza, wa kwako anaambiwa amependeza, tayari chuki inaanzia hapo. Na wamama hawa ni wazuri wa kupretend kwa mbele ya mume, kuonyesha anawapenda watoto. Au wakati mwingine sio kuwapenda watoto, wakati mwingine akisikia tu gari ya mume inaingia au mume anagonga mlango, mama anaanza kulia. Mama anagalagala chini analia, analia. Mume anamkuta mama analia. Nini? Mwanao wewe mimi atakuja kuniua, mimi utakuta ndani nimekufa siku moja. Mimi utanikuta nimekufa. Amekufa nini? Amenipiga kofi kibao, nilikuwa namwambia kitu akanipiga kofi. Wewe Geoffrey njoo hapa. Kwa nini unampiga kofi mamako? Baba mimi sijampiga. Mwongo wewe. Nyamaza. Mama yako anakusingizia. Mama yako anakusingizia hapo. Kwa nini unampiga kofi mamako? Au baba anaingia, mama anachukua sufuria la maukoko. Mmoja alikuwa ananiambia, yaani babake akiingia, mama yule wa kambo anachukua sufuria la ukoko, maji ya chafu ya ukoko, anajimwagia usoni. Afu anaanza kulia. Yaani kweli mwanao ndio umeniletea kuja kunizalilisha, kuja kunifanyia hiki. Wanangu mbona hawajainifanyia kitu kama hichi? Kwa nini ananimwagia madude ya ukoko hayo ndio kunimwagia usoni? Na kweli ukimwangalia usoni ameloa miukoko ya ugali, mimaji michafu. Alafu baba anakasirika anamwambia, wewe, yaani wewe nimekuleta kuja kukusaidia hapo kukusomesha, ndio unakuja kumfanyia mama yako hivi? Ah, hamna baba, mimi mama yako anakusingizia. Mama yako anaweza akakusingizia. Alafu wakati mama analia, analia. Na baba akionyesha dalili ya kumtetea mtoto yule, wamama wanajua wapi pa kumpata. Hata kama sio pale kwenye ukoko. Ukoko utaisha, kama bado utaendelea kumtetea, kuna mahali ambako atakunja mguu. Unataka nini? Saa 6 hiyo sasa usiku. Mke wangu, amka basi. Niamke nini? Siende kwa Geoffrey. Kale kwa Geoffrey. Hapa hamna kitu. Wewe unajifanya unampenda yule, mimi nakueleza mambo yangu hutaki kunisikiliza, unamsikiliza yule. Sasa hata hii huduma pia kaichukue kule kule. Aisee, utafungishwa kavu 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 kavu, wiki, mwezi, unalegeza msimamo. Akwa bwana muondoe huyu, huku geti lifunguliwe. Unaona wakati mwingine hata baba hapendi, inabidi amtimue mwanae ili geti lifunguliwe.
Hayo ni matokeo ya kwenda pembeni ya kusudi la Mungu. Mungu anahitaji wanandoa wengine wapatikane kupitia viuno vya ndoa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.